Karibu tena ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Leo nimekuletea dawa mujarabu, dawa ambayo mwanamke ambaye ni mjamzito ambaye anaelekea kutaka kujifungua akiitumia basi huenda ikamrahisishia yeye kuweza kujifungua kwa haraka na kwa usalama zaidi. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, naomba uendelee kufuatana na mimi uweze kuelewa ni kipi ambacho nimekuandalia katika siku hii ya leo. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kama nilivyoainisha hapo awali kwamba nimekuandalia dawa ambayo itamsaidia mama mjamzito ambaye anataka kwenda kujifungua aweze kujifungua haraka na kwa usalama zaidi. Sasa kitu nilichokiandaa ni kitu kimoja tu, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Hakuna vitu, haihitaji kuwa na vitu vingi, basi inahitaji kuwa na kitu kimoja tu. Kitu chenyewe ni kama hapa jinsi mnavyokiona. Huu ni mti ambao unafahamika kama mnyonyo, na kwa majina lingine inafahamika kwa baadhi ya watu wanafahamu kwa jina la mbalika. Na miti hii inaota sehemu nyingi na hususan katika sehemu mbalimbali za jamii yetu inapatikana kwa urahisi. Sasa mti huu unaitwa mnyonyo. Sasa leo tutaenda kuangalia ni namna gani ambavyo mnyonyo unaweza ukaweza kutibu tatizo hilo na kumfanya mwanamke aweze kujifungua kwa haraka na ajifungue kwa usalama zaidi. Sasa endelea tuwe pamoja katika chaneli yetu ya ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Sasa twende pamoja uone namna gani ya kuandaa dawa yetu hii ambayo ataitumia mama mjamzito. Sasa ili kuweza kuandaa dawa yetu tutahitaji kitu kimoja ambacho nilichotanguliza hapo awali, na kitu chenyewe ni kutumia haya majani ya mbalika. Hatutumii majani ya mbalika, sasa tutatumia sisi mzizi. Katika dawa yetu tunatumia mzizi. Hapo unavyoona huu ni mzizi wa mbalika au mnyonyo. Kwa mama mjamzito ambaye anataka kwenda kujifungua, ajifungue kwa usalama na ajifungue haraka zaidi, basi anatakiwa aandae apate mzizi wa mti huu ambao ni mti wa mnyonyo. Kwa hiyo atakachotakiwa kukifanya, atakata mzizi huu atakata katika vipande vitatu. Hii nimekata kidogo. Kwa hiyo utatakiwa kwa mama mjamzito utatakiwa kukata vipande vitatu. Utatakiwa kukata vipande vitatu. Kwa hiyo hichi mfano huu ni kipande cha kwanza. Kwa hiyo si lazima viwe kikubwa namna hii, inawezekana ni kipande kidogo kiasi hichi hapa. Kwa hiyo utakata vipande vitatu kutoka katika mzizi. Mama mjamzito atatafuna kipande cha kwanza, atakitafuna, atanyonya maji yake, maji yakiisha atatema. Atatafuna cha pili, atakunywa maji yake, kisha atatema. Atatafuna na cha tatu vile vile, atakunywa maji yake, kisha atatema. Baada ya hapo mama mjamzito sasa ataweza kwenda kujifungua. Na maajabu ya dawa hii hapa, hawezi akachukua muda mrefu akienda hospitali, lazima ajifungue kwa haraka, lakini vile vile atajifungua salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa nimeongea kwa haraka haraka, lakini sasa nataka nikufahamishe mambo ya kuzingatia wakati unatumia dawa hii hapa. Na ikumbuke kwamba dawa hii hapa haitumiwi na mama mjamzito isipokuwa alishaanza kusikia uchungu. Narudia tena, dawa hii haitumiwi na mama mjamzito isipokuwa alishaanza kusikia uchungu. Endapo mtu ni mjamzito akatumia kabla huko tena akatumia kwa wingi, kama ujauzito ni mdogo, kuna uwezekano mkubwa wa ule ujauzito kutoka, kwa sababu hii inalazimisha, ina push ujauzito uweze mama mjamzito aweze kujifungua kwa haraka. Kwa hiyo sasa kama atakuwa na ujauzito ni mdogo na hajasikia uchungu, maana yake unaweza kalazimisha ule ujauzito ukaweza ukatoka. Kwa hiyo mtu ambaye ni mjamzito hajasikia uchungu haruhusiwi kabisa kutumia dawa hii hapa. Narudia tena, huruhusiwi kutumia dawa hii wakati wewe bado hujasikia uchungu. Kwa hiyo itakufanya wewe uweze kusikia uchungu na kuweza na muda mwingine kuweza kusababisha kwamba ukaribu ujauzito wako. Jambo la pili la kuzingatia, kuna baadhi lakini sijathibitisha kama kuna ukweli ama hakuna ukweli. Kuna baadhi wanatia masharti katika kuchukua mti huu hapa, lakini hayo sijathibitisha. Kwa hiyo naomba msininukuu vibaya. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mtu anayetaka kutumia dawa hii kwa ajili ya kutatua tatizo hilo, basi anashauriwa kipindi anakwenda kuuchuma mti huu wa mnyonyo, anatakiwa azingatie kifuatacho. Kipindi anakwenda kuuchimba, Kuchimba mti huu. Kwa mfano huu ndo mti ambao upo katika ardhi. Kwa hiyo anapokwenda kuchimba mti huu huwa anauvuta tu, sio kwamba atachukua jembe, atafanya nini, hapana. Anachotakiwa kufanya anauvuta tu hivi mara moja. Kwa hiyo akiuona kauvuta mara moja ukakataa kuchomoka, basi aachane nao, na akiuvuta ukanyanyuka, basi huo ndo utumie kwa ajili ya dawa. Hizo ni imani, sijathibitisha kama zina ukweli ama hazina ukweli. Lakini mbali na hapo, ningependa tu kueleza matumizi mbalimbali ya mti huu. Huu mti huu una matumizi yaliyo mengi kabisa katika maradhi mbalimbali yanayotusibu sisi binadamu. Kwa hiyo hapo nimeweza kuzungumzia jambo moja ambalo ni jambo la kurahisisha mama mjamzito kujifungua vizuri na kwa haraka. Lakini vile vile hapa ninataka nieleze mambo mbalimbali, faida mbalimbali zinazotokana na mti huu. Nitaongelea vitu vichache kwa sababu ni vingi sana nilivyonavyo kuhusiana na mti huu wa mnyonyo. Kwa leo nitazungumza vichache, ikiwa nimeshaanza na hicho cha kwanza cha kuelezea ni namna gani mti huu unaweza ukasababisha mwanamke akajifungua kwa haraka. Sasa faida nyingine za mti huu hapa ni kwamba mti huu pia unaweza kutumika katika kutibu tatizo la kwikwi. Mti huu unaweza kutumika kutibu tatizo la kwikwi, lakini vile vile hutumika katika swala la uzazi wa mpango, lakini vile vile mti huu hutumika katika swala la kutibu uvimbe na mivunjiko mbalimbali midogo midogo. Kwa hiyo baadhi ya watu hutumia katika swala hili hapo. Katika siku ya leo nitaelezea katika hivi nilivyovitamka, nitaelezea vichache. Cha kwanza nitaelezea ni jinsi gani mti huu hutumika katika swala la kutibu uvimbe mbalimbali. Hapa nazungumzia labda mtu ameteguka mguu au ana uvimbe mkubwa ambao kidogo kwa namna moja au nyingine unakuwa unamgasi na unampa maumivu makali zaidi. Sasa katika swala hili hapo la uvimbe au la mtu ambaye aliyeteguka, mti huu vile vile hutumika katika kutibu tatizo hili. Sasa wanatibu vipi? Wewe ambaye umeathirika na tatizo hili hapo, basi unashauriwa unakata majani ya mti huu, unakata majani ya mti huu, unakata majani ya huu mti huu, unaweka katika sufuria lako vizuri, unachemsha mpaka yale maji yanaonekana yamekuwa rangi ya kijani. Baada ya kuchemsha, basi mtu anakuwa anatumia katika kukukanda katika ile sehemu ambayo imeathirika. Kwa hiyo ukikandwa ndani ya siku 3, siku 4 au wiki moja, basi ule uvimbe utaondoka kabisa, au ni mguu ulioteguka utakaa sawa. Naomba tena nirudie, dawa hii katika swala la kutibu uvimbe na miteguko mbalimbali inatibu kwa namna hiyo. Haitibu mtu ambaye amevunjika mguu. Naomba usininukuu vibaya, haitibu mtu aliyevunjika mguu. Sasa kwa yule ambaye anakuwa ameteguka mguu wake kama jinsi nilivyoeleza hapo, basi anashauriwa atumie ni dawa nzuri. Lakini pia kuna imani vile vile. Leo nitapenda pia kuzungumzia baadhi ya imani mbalimbali ambazo zilizopo katika jamii kuhusiana na baadhi ya jinsi ya matibabu yanavyofanya kazi. So ukitumia hivyo kujikanda utapona, lakini kuna baadhi ya imani yasemekana, japo sijathibitisha kwamba kuna ukweli ndani yake, kwamba mtu ambaye aliyeteguka mguu au akateguka sehemu yoyote ya mwili au ana uvimbe mkubwa, kwa mfano labda shingo yake labda ameamka shingo inauma, inamfanya mpaka ashindwe hata kugeuka. Kwa hiyo maumivu kama hayo hapo, maumivu ya misuli, kama mtu ana matatizo hayo, tiba yake ni hii hapa ambayo nimeileta leo hapa. Sasa kuna imani inasema kwamba ili uweze kupona kwa haraka, wewe ambaye mwathirika wa tatizo hilo kati ya hayo niliyoyasema, basi inashauriwa kwamba endapo utamtumia mama ambaye alishawahi kuzaa mapacha, namaanisha mama yote ambaye alishawahi kuzaa mapacha, mama yote alishawahi kuzaa mapacha, ukimpa akakukanda katika eneo hilo kwa kutumia dawa hii kama jinsi ambavyo nilivyoeleza hapo awali, kwa kuchemsha. Baada ya kuchemsha, unachukua anakukanda, basi akikukanda mara 2 au mara 3, Unapona kabisa ndani ya muda mfupi kwa haraka zaidi kuliko ukiwa unajikanda mwenyewe. Sio kwamba ukijikanda mwenyewe haiponi, ila kuna imani wanasema kwamba ukitumia akikusaidia kukukanda wewe mama ambaye alishawahi kuzaa mapacha, basi ni rahisi sana kwa wewe kuweza kupona ndani ya muda mfupi. Sasa wewe ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakuachia utaweza kulifuatilia wewe uone kama kuna ukweli ndani yake au hakuna, lakini mimi ninachoweza kukwambia majani haya yanatumika katika kutibu tatizo la kuwa na uvimbe na mivunjiko na mtegeuko mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sasa kuna wale ambao wanachemsha kisha ndo wanakanda, lakini kuna wengine hutumia majani haya wanaweka katika moto. Wakishaweka katika moto wanakuwa wanajikanda katika zile sehemu ambazo zimeathirika. Kwa hiyo kuna wengine wanachemsha maji kisha ndo wanajikanda, lakini kuna wengine wanatia katika moto, ikishapata joto wanakuwa wanajikanda. Njia zote hizo ni sahihi na zote zinatibu na zote zina matokeo yaliyochanya, matokeo yaliyo mazuri. Hapo nimezungumzia katika swala la miteguko pamoja na vimbe mbalimbali ambazo zipo katika mwili, lakini vile vile tiba hii majani haya au mti huu wa mnyonyo hutumika katika swala la uzazi wa mpango. Swala la uzazi wa mpango kwa wanawake, vile vile swala la uzazi wa mpango kwa wanamume. Nitaanza moja baada ya nyingine. Katika swala la uzazi wa mpango limegawanyika katika hizi sehemu mbili, na jinsi wanavyotumia wanatumia kwa njia tofauti tofauti, hususan kwa wanamume na kwa wanawake. Tukianza kwa wanawake, wanawake hutumia mti huu katika swala la uzazi wa mpango. Wanafanyaje sasa? Wao wanachokifanya wanachukua mbegu za mti huu wa mnyonyo. Wanapokuwa wameingia katika siku zao, wanakuwa wanatumia kama kidonge. Kwa hiyo atatumia kuanzia ile siku aliyoingia katika siku yake, yaani namaanisha siku za hedhi. Anapoingia ile siku ya hedhi, anaanza kutumia hapo, anatumia kwa muda wa siku 5 mpaka siku 10. Kwa hiyo anatumia mbegu moja kwa siku. Kwa hiyo anakunywa kama kidonge, atakunywa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Wengine wanatumia siku 5, wengine siku 7, wengine mpaka siku 10. Ifahamike kwamba mbegu hizi na kwa jumla tu mti huu wa mnyonyo una sumu ambazo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kwa hiyo wanawake wao hutumia hizo, wanatumia kunywa kama kidonge mbegu za mti wa mnyonyo. Kwa hiyo watatumia kwa muda wa siku 5 mpaka siku 10. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wao hutumia siku 5, wengine hutumia siku 7 na wengine siku 10. Na ifahamike kwamba mbegu hizi za mti wa mnyonyo au mti wa mnyonyo kwa ujumla una sumu ambayo kwa namna moja ama nyingine huathiri protini. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni protini in nature, ni asili ya protini, basi mti huu wa mnyonyo huweza kushambulia na kuuathiri moja kwa moja. Sasa wanawake wengi wanatumia hivi kutumia hizi mbegu za mti wa mnyonyo, na inapofika muda ule ambao tayari zile siku zinapoingia siku za hatari, siku ambazo tayari ovari inakuwa tayari ishaandaliwa, basi zile ovari mara nyingi sana zinapoingia pale katika ile mirija falopio zinauliwa na zile mbegu zinakufa. Kwa hiyo huu mti wa mnyonyo unakuwa umeandaa sumu maalum ambayo inaweza kwenda kushambulia yale mayai ambayo yatakayozalishwa na ovary. So baada ya kuyaua yale mayai ambayo yai lililoandaliwa na ovary, kwa moja kwa moja hakutoweza kupatikana mtoto, na kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa imefanya uzazi wa mpango. Kwa hiyo mti huu hutumika vile vile kwa uzazi wa mpango kwa wanawake, lakini kwa wanamume hawatumii mbegu kutumia kwa uzazi wa mpango. Wanamume hutumia mafuta ya mnyonyo. Yale mafuta ya mnyonyo huyatumia kwa kuyapaka katika sehemu zao zile za siri, zinamaanisha uume, kabla kumwingilia mkewe. Kwa hiyo atamuingilia mkewe aliyakuwa tayari alishapaka yale mafuta ya mnyonyo. Na kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, haya mafuta ya mnyonyo yana sumu ambayo inaathiri protein. Kwa hiyo na unavyofahamu mbegu za uzazi za kiume, they are protein in nature, ni zina asili ya protein.
Kwa sababu zina asili ya protini, moja kwa moja hii sumu inayotokana na mti huu wa mnyonyo inaenda kuunguza zile mbegu za kiume ambazo ni protini. Kwa hiyo inaenda kushambulia protini na moja kwa moja yale mayai yanakufa. Kwa hiyo mwanamume anapokuwa anatoa zile mbegu zake, aliyakuwa mafuta ya mnyonyo tayari yashaingia katika ule katika uke, moja kwa moja yanapokutana na yale mafuta ya mnyonyo, zile mbegu zinapokutana na mafuta ya mnyonyo, mbegu zile zote zinakufa. Kwa hiyo zinabakia ni shahawa zinazoingia katika mji wa mimba zikiwa hazina mbegu ndani yake. Kwa hiyo mbegu zote zinakuwa zimekufa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kwa hiyo kuna wanamume wanatumia mafuta mnyonyo kama kupanga uzazi, lakini kwa wanawake wao ni tofauti. Wanawake hutumia mbegu ya mti huu wa mnyonyo katika swala la kupanga uzazi. Lakini vile vile mti huu wa mnyonyo au mbalika hutumika katika kutibu tatizo la kwikwi. Naomba hili nilibakize, nitalielezea vizuri katika video inayofuata kuelezea ni jinsi gani mti wa mnyonyo unaweza kutibu tatizo la kwikwi, na maanisha kwikwi ya ugonjwa, sio kwikwi ile inakushika kwa muda mfupi. Na nitaelezea tibabu nyingine mbalimbali zinazoweza kutibu tatizo la kwikwi. Kwa hiyo endelee, usisahau, endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli yetu, utaweza kufaidika na vitu vilivyo vingi zaidi. Kufikia hapo sina la ziada, sina la ziada. Kwa hiyo na washauri muweze kusubscribe, muweze kucomment na kushare video zetu na watu wengine waweze kufaidika na kile ambacho tunakiweka katika chaneli yetu.